Wote wanafanya kazi kwa maeneo ambayo yanatambulika, wote wanakuwa na mikutano na wananchi. Endapo wananchi wanapata adha mbalimbali, wanahusiana, wanawasiliana, ili mtu yeyote anayekuja kwa kero mbalimbali anaenda kwenye eneo husika la mwenyekiti wa mtaa husika. Kwa vile vile upande mwingine, wenyeviti wetu wa mitaa hakuwa wanatambulika kama viongozi, kwamba wapewi hata posho zao. Tumelijadili jambo halmashauri, wenyeviti wa mitaa walikuwa wanalipwa 50,000 50,000 kwa kila mwezi. Sasa lilikuwa limezubali au limefubaa kwa wakati mmoja, limekaa zaidi ya miezi kadhaa bila kulipwa haki zao. Juzi tumelivalia njuga halmashauri, wameshaitiwa posho zao na wamesaini kwa miezi mitatu mitatu, na tulimhusisha mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya akachukua initiative ya kuwaita, kaita mkutano wa wenyeviti wa mitaa wa kata zote 25. Kwa hiyo wakatoa malalamiko yao kama wenyeviti. Kiukweli wamesikilizwa, na baada ya madiwani kupiga kelele sana, naona imekubalika. Kwa hiyo wanapata haki zao stahiki vizuri, na tumekubaliana kwamba wapewe vipeperushi na vimihuri na vitu vyote vinavyomhusu mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo stahiki zao wamepewa na kila kitu kinaendelea vizuri. Kwa hiyo kwenye kata yangu hakuna mwenyekiti wa mtaa ambaye ana adha ya kufanya kazi barabarani. Kwa hiyo shughuli za mambo ya mihuri wanafanya kwenye ofisi zao husika.
BT Busy Traffic.